Usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, Haji Manara amefanya birthday party yake pale Mlimani City. Birthday ambayo imehudhuriwa na watu wengi sana, mastaa. Miongoni mwao ni Diamond Platnumz ambaye naye alikwenda pale kushow love kwa Haji Manara ambaye ni mshikaji wake wa muda mrefu sana. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Diamond Platnumz amevizungumza jana baada ya kupewa nafasi ya kusema lolote kwenye birthday ya Haji Manara, ameongea rasmi kwamba yeye amehama kutoka kuwa shabiki wa Simba na sasa amekwenda kuwa shabiki wa Da Young Africans.
Nazungumza mara nyingi katika mambo ya kimipira, ya kimichezo, hakuna asiyefahamu na hakuna ambaye atapingana na hili kwamba nguvu yako kubwa sana imesababisha kuongeza mwamko mkubwa katika football nchini Tanzania. Yaani umefanya maki kweli, wakina kama sisi sio watu wa kujua mpira sana, lakini tumekuwa wapenda kufuatilia mipira sana kwa sababu yako. Na nisiongee unafiki, unanijua ulipo nipo. Hata ukienda Mtibwa niko Mtibwa. Yaani mimi popote ulipo nipo. Unajua wenyewe unajua. Unajua. Na nimekuwa nikibishana sana ndugu zangu ofisini kina Fumbwe pale, bodyguard wangu Onesmo. Kati na Onesmo mimi nahama, amini ambaye naondoka naye. Nikamwambia sasa mimi niliingia mambo ya kwenye Simba, sijui mambo ya mpira, nilimfuata Haji. Haji kaondoka, na mimi nafanyaje? Basi sijui. Maana mimi kiukweli sijui mambo ya mpira. Napenda tu watu kubishana ile raha. Unajua mpira football ukibishana unasikia raha, mnataniana nini? Lakini sasa aliyekuwa tunaingiza katika mgumu ni Haji, hayupo. Sasa nabaki nafanyaje? Kwa ndugu yangu ulipo mimi nipo. Ukielewa si kuona kwenda kuwa makini, maji huko nyuma sisi tena tutakuwa tena tumebeba bendera lako. Usituingize katika timu za kufungwa, tutakutia baya. Tuko sasa hivi vizuri, tunaongoza ligi na mwaka jana tumechukua na mwaka huu tunachukua tena. Inshallah. Yes. Mwana Simba huyo ndio maana kidogo. Umeona bana? Na nimpongeze pia kakaangu Hersi pale kama rais wa timu anahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Sasa tumekaa pale kwa ananiambia, I say tasnia inakuwa na mambo mbalimbali. Nikamwambia ndio ukubwa, kila kazi ina changamoto yake, lakini kiukweli unafanya kazi nzuri, unawapa wanayanga furaha ambao kiukweli kwa muda mrefu watu walikuwa wamekosa. Mtu ulikuwa unaweza kuwa shabiki wa Yanga lakini kutoka mbele za watu unaona haya kusema. Lakini sasa hivi mtu unaweza kutembea kwa watu unazungumza, watu wanaweza kubishana. Kwa kakaangu Haji, leo siku yako ya kuzaliwa, mimi nakutakia kila la heri, uwe na maisha bora, maisha mazuri, dili ziongezeke, uwe na furaha, lakini ukiacha yote, Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, au vipi bwana, akupe kauli thabiti, na siku akikuchukua akuchukue akiwa amekuridhia, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho tunaomba, tufe ikiwa Mwenyezi Mungu ameturidhia, tukienda twende peponi kama tulivyodamshi tulivyokaa hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki na kesho na kesho kutwa tukakutane peponi kama hivi. Asante sana.
So huyo ni Diamond Platnumz hapo akizungumza kuhusiana na yeye kuhama kutoka kuwa shabiki wa klabu ya Simba kuhamia Yanga, na ni kwa sababu ya Haji Manara alipo na yeye basi ndipo ambapo atakuwepo. Nimeona pia klabu ya Yanga wameishia hiyo clip kwenye page yao ya Instagram na kuandika karibu kwenye timu ya wananchi Diamond Platnumz, watu wakubwa huchagua klabu kubwa na furaha. Na nimeona hapa Haji Manara naye pia amekuja kuweka emoji ya moto, au sio? Lakini pia Haji ameandika kwenye page yake ya Instagram kwamba imenisimua mno, imenipa furaha kubwa kuliko mnavyodhani. Ndio maana video hii imetangulia kupostiwa kuliko picha nyingine za matukio ya jana. Nani asiyejua Nasibu ni msanii mkubwa Afrika? Nani hajui kuja kwake Yanga kutaongeza ushawishi hususani kwa mashabiki wasio na timu lakini ni mashabiki wake? Asiyejua Nasibu ndio binadamu mwenye followers wengi zaidi Instagram kuliko yoyote. Unadhani tukitumia vizuri Yanga itakuwaje? Karibu sana mwamba kwenye klabu ya watu wa nchi hii. Asante kwa heshima hii kwangu, lakini zaidi kwa Yanga yangu. Wewe ni damu yangu, wewe ni rafiki wa kweli. NB, uzuri wa hii hata wale ambao sio Team Diamond wasanii wao ni wananchi, au sio? So ndo hivyo Haji Manara hapa amekuja kuandika kwenye page ya Instagram baada tu ya jana, kwa maana ya Jumatano ya wiki hii, Usiku kuamkia Alhamis, Diamond kutangaza rasmi kuhamia kwenye klabu ya Yanga kutoka kuwa shabiki wa Simba. Unafahamu amekuwepo Simba kwa muda mrefu sana na hata mwaka mmoja kama sio miwili kurudi nyuma alikuwepo kwenye moja ya shughuli kubwa kabisa za Simba. Kuna ile wanaita Simba Day, alitumbuiza pale na Diamond pia ana wimbo ambao ameuandaa ama aliufanya maalum kwa ajili ya klabu ya Simba, lakini ndio hivyo kwa sasa anahamia kwenye klabu ya Yanga. Nimeona comments hapa kama Juma Lokole amekuja kuandika, tajiri karibu sana timu ya washindi, mimi mwenyewe alishanishawishi mpaka nikapenda mpira. Mwingine ameandika, tumchunguze kwanza hata miezi 6, siamini maneno ya Mwambino, hata akiwaambia mvua inanyesha usiamini, toka nje uhakikishe. Mwijaku huyo. Haji Haji akamjibu hapa, wewe mwenyewe suni utarudi Yanga. Esha Buheti ameweka emoji za kopa. Nimeona pia comment ya Ahmed Ali, of course huyu ni shabiki nadhani, ameandika atacheza namba ngapi huko, sio yule msemaji, ni fan page au sio? Na watu wengine wengi sana ambao wamepita hapa kwenye sehemu ya comments wakiandika chochote kitu. Anyway, Diamond ameweka wazi kwamba yeye sio mpenzi wa mipira, alipenda mpira kwa sababu ya Haji Manara. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza kuona kihama kutoka kwenye klabu moja kumfuata Haji Manara alipo, kwa sababu yeye ndiye ambaye alimshawishi kupenda mpira. Lakini kwa wale mashabiki damdamu, sio jambo ambalo linawezekana kusema leo uache kushabikia timu ambayo umekuwa unaishabikia ama umekuwa ukiipenda kwa muda mrefu kwenda kuhamia timu nyingine. Sio kitu rahisi kabisa, au sio? Kwa Diamond inaeleweka hiyo, kwa sababu yeye sio mpenzi wa mpira, amependa mpira kwa sababu ya kushawishiwa, tofauti na sisi wengine ambao mpira upo kwenye damu, yani tunapenda ile mpira kindakindaki. Leo hii mimi ukiniambia ni hami Barcelona nikashabikia klabu nyingine, siwezi hicho kitu, au sio? Barcelona hata ifungwe, ishuke daraja, ifanyaje, bado nitaendelea kuishabikia kwa sababu ndo klabu ambayo ninaipenda, au vipi? Lakini Diamond ndo hivyo amehama kwenda Young Africans, na hii ni habari kubwa sana kwa wananchi. Umemsikia hapa Haji Manara hicho ambacho amekiandika, akisema kwamba kwa ushawishi alionao Diamond Platnumz, ukubwa wake, anaamini itaongeza kitu kikubwa sana kwenye klabu ya Yanga, au vipi? So naamini pia wananchi wamelamba dume kuwa na shabiki kama Diamond akishare chochote kile kwenye peji yake ya Instagram, akizungumza chochote kile kuhusu Yanga. Hiyo ni promo kubwa sana kwa klabu ya Yanga na mashabiki zake. Anyway, una mtazamo gani, especially wewe shabiki wa Simba ambaye pengine ni shabiki wa Diamond pia, unaona leo hii Diamond anakwenda Yanga, na wewe utamfuata Yanga ama vipi? Lakini pia kwa shabiki wa Yanga ambaye ulikuwa unamshabikia Diamond na ulikuwa unaumia kuona Diamond yuko Simba, niambie furaha yako leo ikoje kuona Diamond Platnumz amekuja kwenye klabu ambayo unaipenda, hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.